Pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia bwana, kutoka kwa mama nani?
Kwa Mama Village.
Kwa Mama Village, yeah. Beach Resort Kigamboni, ambapo tawi la Young Z, Young Africans wakifanya bwana sherehe zao za ubingwa hapa. Bwana vipi mtaalamu?
Bana fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mambo yanasemaje?
Mwanangu umenizuia hapa na haraka kinyama yani.
Haraka ya nini? Haraka ya kwenda wapi?
Kaka nimepata nafasi bwana ya kulikulupua. Ngoja nionyeshe. Unanijua unanisikia?
Ngao ya Jamii 2024. Ni kombe la Ngao ya Jamii.
Kaka ile yenyewe ili.
Manake hili ujue mmiliki ni Young Africans.
Ili Yanga sasa chukua mara tatu.
Wewe umelipata wapi?
Kaka hili kombe liko kwenye masherehe hapo Young Z.
Kumbe umeliiba.
Yaani ili hapa nalipeleka Msimbazi. Kwa vitu hivi. Kwanza angalau na sisi tulichukue, tukilikosa hiyo tarehe 10 Kaka tarehe 16 kuna hatihati ya kulikosa.
Vizuri sasa kwanza, maana mtu anaweza kujua.
Angalau apige nalo picha hata hili.
Hatihati una maana gani?
Yaani kuna hatihati Yanga katubabua. Kwa sababu nilichoamua kufanya nimetenda wema. Nichukue likombe niwapelekee viongozi, angalau hata Mangungu aligusi, Ahmed Ally apige pige nalo picha, sio unaelewa?
Kama kuwa inspire.
Maana bila kuwafanyia kwa vitendo hawezi kutuelewa kwamba kiasi gani mashabiki wa Simba tumehamisi haya kwetu. Unajua mna kitu kibaka hivi unalishika hapa nikikamatwa na nyang'anywa. Sasa unaona inauma. Kwa hapa natamani tufanye interview haraka haraka nimkimbizie Mangungu. Na Mangungu sikiliza. Wewe ndio mwenyekiti wa Simba. Bana kombe hili hapa. Tuna uwezo wa kulichukua libaki au hatuna uwezo tulirudishie.
Mwisho kama sijakosea itakuwa ni Tanga mlichukua.
2021. Kama hana uwezo wa kulichukua tarehe 16 hiyo, apige pige nalo picha, mimi nilirudishe.
Kwa namna ambavyo umetazama kikosi chako lakini na juzi kwenye Simba Day lakini Young Africans umewaona kuelekea tarehe 16. Maana leo ni Jumapili. Unabakisha siku moja kuelekea kwenye mchezo wenyewe.
Bwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Kipindi injinia anasema ile ni mvua ya rasharasha, wamekuja imekuja kunyesha mvua ya mawe. Yaani kipindi cha kwanza ile konvoi iliyopigwa pale kwa Mkapa, nikasema ni kama ni Simba hapa golini yuko Musa Pin Pin Kamara, tunaokota mipira mitano wavuni. Kipindi cha kwanza. Unajua mimi Yanga mimi inanichanganya. Huu usajili wanataka nini?
Changanya nini?
Yaani usajili waliofanya Yanga wanataka nini? Yaani fikia hatua tuwaulize, nyie mnataka nini? Tuwakimbie ligi, mcheze peke yenu au mnataka kutuzalilisha? Kwa sababu angalia ile nafasi ya mbele ndugu yangu. Wana mawinga sita. Katika hao sita anzisha wawili wawili benchi. Afu wawili wasicheze, wana Chikola. Wana Edmund John, wana Pacome, wana Mzize, wana Ecua, sio unaelewa? Na mwingine nani huyu Nzengeli. Wako sita. Aniambie pale Fadlu ambaye katika sita chagua wawili waanze.
Lakini Fadlu Davids kasema kwa kujiamini kabisa msimu huu kwa upande wa Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi ndio utakuwa mwaka wenu wa neema wa kunyanyua makwapa.
Yaani kiukweli kunyanyua makwapa sio shida, hata mimi hapa simelinyanyua lakini ni la Simba.
Utakuwa mwaka wa mafanikio maana mtachukua makombe.
Yaani kwa hivi kuifunga Yanga hii kwa kweli ni ndoto. Ndugu mwandishi, ni ndoto. Kwa sababu ukiangalia aina uwekezaji waliofanya Yanga. Baadhi ukimwangalia Celestine Ecua, ukimwangalia Pacome utasema ni pacha. Sasa muangalie Mpanzu, kuna mwingine anayefanana naye. Ni jambo ambalo haliwezekani. Ya, kwa sababu kama ukigundua kwamba Simba hatuna Mpanzu basi ni ngumu sana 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 sana. Yeah.
Mimi nataka uniambie mbona Simba pia kuna usajili mkali ambao umefanyika wakina Bajaber wale unaona wakina Neo Maema na wachezaji wengine ambao wamekuja ndani ya Simba Sports Club.
Unajua ukiona mchezaji, umeelewa, hadi mkataba unaisha, klabu haijaongea naye, kuna mawili. Ana ugomvi na klabu au klabu kimeona kiwango kimeshuka, wamemwacha. Brother, asilimia kubwa wachezaji tunaomiliki pale ni mikataba imeisha.
Kuna ubaya gani sasa?
Free agent, mchezaji mzuri unakuwaje free agent?
Tunaweza kama mtovu wa nidhamu, mbona Morrison watu mlimpataga?
Ndio maana nimekwambiaje, mchezaji mzuri kwa bana, kombe ni zito. Hivi usikuniacha mimi nikachomoka nalo mwanangu. Huwezi kuniacha nikachomoka nalo.
Kwa uchache tu.
Ungeniacha nikampelekea Mangungu akapiga nalo picha kidogo.
Hebu fanya sambo kama unalinyanyua hivi.
Wewe tarehe 16 hiyo. Unaweza kusimamisha mziki? Basi tukafanyia ndani.
Wewe hili umetoa wapi tena ndugu yangu? Mbona kama una haraka?
Bwana, nilikuwa naondoka nalo hili shekhe, nimekamatwa, nimeambiwa nije kwenye kamera niombe samani.
Uende nalo wapi?
Sasa kama vizuri.
Piga magoti.
Ngoja niombe kwanza radhi.
Chome, wewe uwezo ukachukua hii ngao unashikaje? Hii hairuhusiwi.
Yaani ulikuwa unaiba sasa kwa dhamira gani?
Jamani, mimi ili kombe wananchi mnisameheni, sio kwa ubaya, nisikilizeni.
Kaa chini, piga magoti.
Nilikuwa nalipeleka kule angalau watu wakaliguse,
Wakina nani wakalikuta?
Wakina nani kaligusa?
wachezaji wapate hamasa. Sio kesho kutwa tuna mechi.
Ili mfunge mtu ndio uchukue. Sasa unawapelekeaje hivi hivi?
Nilikuwa napeleka hamasa, kwani kuna kosa jamani?
Maanake anachukua mali ya mtu.
Mchome hatuishi hivyo. Huwezi kuchukua mali ya mtu kama hujaruhusiwa.
Nisikilize, mimi nimeona timu haina morali. Yanga mshatufunga mara 5 mfululizo.
Kwa hiyo hilo unaweza kulipata kwa Rushaina?
Nikaenda
Unaweza kulipata hii kwa kumsajili Rushaina?
Rushine leo ukimhamasisha anakuwa kama yule beki wa Liverpool yule. Kimpelekea kombe
Yaani awe Van Dijk Rushaina.
ukimhamasisha. Kombe mimi nilikuwa napeleka hamasa, sio kwa ubaya, mnisamee tu ndugu zangu.
Chome. Waombe radhi wananchi. Huwezi kulichukua kombe hili ukalishika kwanza, liachie kwanza.
Wananchi ni sawa.
Hiki sio kitu rahisi, kinapambaniwa hiki.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Watu walimwaga jasho.
Watu wamemwaga jasho hili mpaka kulipata.
Sawa, naombeni tu mniwie radhi.
Mara mwisho Mchome ili kulichukua ilikuwa ni Tanga 2021.
Kwenye zile penalti za kutokea tokea zile. Yaani bila kama refa sio familia tulikuwa tumelikosa tena.
Nataka tena marefa wawe Waarabu au Waswahili?
Bora waje wabongo. Wale Waarabu wanaona hadi penalti za Pacome.
Chagueni marefa mapema.
Bora waje wabongo. Kefa Kayombo pale, mambo yanakuwa mazuri.
Unadhani utalipata kwa Kefa?
Akiwa Amina Kiano Kefa Kayombo, tunalipata hakika.
Kwa watu tuliwaleta sisi, hata refa awe nani, Mangungu achezeshe mechi.
Penalti 3, magoli mawili offside.
Lakini hao wameongeza sura 14 mpya goli.
5.
Yangzi, chukua ile kombe. Hawezi Mchome akalibeba. Yangzi chukua, pitch, mama chukua, peleka pale.
Jamani,
Yangzi wana watu.
hilo naamini video hiyo wataipata.
Sifa namba moja Yangzi. Sifa namba moja Yangzi. Lazima uwe mtu shekhe.
Sema
Na sasa hivi nina research zangu nimezianzisha.
Maua. Karibu Yangzi, usherekee na Yangzi.
nashukuru.
Makombe yaangalie kwa sababu si tushaibiwa kamera pale Jangwani.
Nashukuru sana.
Mpaka sasa hivi tukiona watu wa Simba tunajua kabisa hawa timing zao ni kuiba mali za Yanga.
Ya, ni kweli.
Na hata kombe ni mali ya Yanga.
Lakini naomba ombi moja, usinitoe na clean sheet leo.
Kombe lolote unaoliona hapa.
Usinitoe na clean sheet.
Kwa makini Generation Z.
Clean sheet hata moyo unipa assist ndugu yangu.
Sawa, karibu.
Asante. Jamani, umenisamehe. Ni enjoy.
Nimekusamehe. Nadhani na wananchi najua mmemsamehe. Huyu ni Mchome,
Nashukuru sana.
Ulikuwa unataka kutimiza ndoto.
angekuwa mtu mwingine kamkumbe.
Kaka, mimi nimelishika haya makombe peke yangu. Kwani godi ubaya huko sisi watani kwani?
Kombe ni mali.
Lakini una bahati bahati sana, unajua ulishika makamu Arafati alikupa kombe lile na ukalishika.
Huyu alipanda hadi gari huyu la ubingwa.
Ni kweli. Sasa naona kama bahati kwa nayo peke yangu. Unajua kombe ngeligusa Mangungu ili tungeondoka nalo, unajua godi. Godi unanibania tu bure.
Ni haramu.
Mmenibania tu hapa, ningelipeleka chapu tu hapo kama Mangungu bariki, bariki.
Ni haramu, ni haramu kombe kwenda pale, ni haramu. Sio nyumba ya mabingwa. Nyumba ya mabingwa ni hii.
Naamini kupitia online media hizi wataona. Vyombo vya habari hivi wataona kwamba jitihada zangu zimegonga ukuta.
Wafanye kazi.
Lengo wafanye kazi angalau hata Kisugu aliguse.